Kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe hapo chini, kisha bonyeza kengele itakayofuata hapo mbele. Asante.
Mambo vipi mtazamaji wa East Drama, matumaini yangu ni kwamba uko poa na unazidi enjoy life, lakini kama mambo hayako sawia, mambo yanaenda shagala bagala, basi amini kwamba Mwenyezi Mungu yupo na atakufanyia wepesi na kila kitu kitaenda sawa. Sasa siku hii ya leo ni kwamba nakuletea habari ambapo kama kawaida huwaga nadondosha update kuhusiana na vitu vinavyokwenda na wakati, labda tuzungumzie labda ni kama vile technology, kuzungumzia zaidi teknolojia kama vile magari, ndege, vitu vingine tofauti tofauti, simu. Na leo hii niko hapa kwa ajili ya kukuletea update ambapo hii hapa inahusiana na simu ambayo inaenda kwa jina la Infinix, na ni simu ambayo inatumia teknolojia mpya ambayo inaitwa artificial intelligence. Sasa ni kwamba leo hii nakuletea sifa 10 za simu hiyo ya Infinix. Ni kwamba baada ya uzinduzi rasmi wa Infinix 06 nchini Tanzania, simu yenye teknolojia ya artificial intelligence wengi wamekuwa wakihoji kuhusiana na ufanyaji wake wa kazi wa kuhusiana na simu hiyo na aina ya teknolojia ambayo simu hiyo inatumia. Hivyo basi leo ningependa kuwajuza namna teknolojia ya AI, yani artificial intelligence, kwenye simu hiyo, kwenye kamera na vitu vingine ambavyo vipo katika simu hiyo ya Infinix 06 jinsi vinavyofanya kazi. Pamoja na sifa nyingine nzuri ni kwamba Infinix 06 sifa kuu zaidi ni kwamba ni kamera, ni kuhusiana na swala zima la kamera. So Infinix 06 imekuwa na nguvu nyingi sana upande wa kamera, ambapo kamera za nyuma ni megapixel 12 na megapixel 24, ambapo zinaweza kupiga picha ya mjongefu na mng'ao wa hali ya juu sana. So na kamera ya mbele pia ina megapixel 20. So ni kwamba na katika kuongeza ubora kwenye kamera ya Infinix 06 ni kwamba ndipo teknolojia ya AI, yani artificial intelligence, inapofanya kazi sambamba na kamera. Sasa teknolojia hiyo inaiwezesha simu hiyo kupiga picha yenye muonekano halisi wa mazingira husika, mfano kama vile bahari au basi, utapata picha zenye rangi halisi ya vitu hivyo. So ni kwamba vile vile kioo cha mbele kimewekewa ulinzi wa kioo cha gorofa inchi 6.2. Uwezo wake wa betri ni 3650 mAh, pamoja na X-Charge yake ni ya hali ya juu kwa ajili ya kuchaji simu haraka. Mbali na kamera ni kwamba imekuwa kama tamaduni kwa simu hizo za Infinix kuzalisha simu zenye muonekano wa kuvutia, na safari hii ni kwamba wametoa 100%, kwani wamehama kabisa katika material ya plastic, wamehamia kwenye material ya metal na aluminium glass. So ni kwamba Infinix iko vizuri. So specification zake ni kwamba inatumia network kama vile 4G, 3G na 2G. Kwa hiyo inaweza ikatoka kwenye kutumia network kwa slow mpaka faster sana kasi ya 4G. OS version yake ni Android 8.1, display ni inchi 6.18, na pia vile vile processor inatumia Qualcomm SDM 636, dimension ni kwamba 158.8, ROM na RAM. Sasa ROM ni 64 GB na RAM ni 6 GB, ni GB 6 yani RAM. So pia vile vile battery ndo kama nilivyotaja pale juu. Front camera ni megapixel 12 na megapixel 24, na pia vile vile ziko vizuri sana, zinatumia quad flashlight. Back camera ni megapixel 20. So ni kwamba na yenyewe pia ina nchi 4 za flashlight. So ni kwamba ukikutana na simu hii kiukweli ni simu fulani hivi classic sana, amazing. Kwa hiyo kwa wale mashabiki wa simu, basi kama ulikuwa unafikiria simu gani ya kununua, unaweza ukacheki hii hapa, iko vizuri. So dondosha maoni yako kuhusiana na simu hiyo, na pia vile vile hakikisha unabonyeza subscribe button na kubonyeza kengele ambayo inatokea hapo mbele ili usipitwe na update list, countdown na vitu vingine kibao ambavyo tunapost katika channel hii. This is East Drama and your boys out.